During this COVID period and go to NDC.
Mtazamaji, shughuli za masomo katika chuo kikuu cha Egerton huenda zikatatizwa katika muda wa siku chache zijazo iwapo matakwa ya wahadhiri wa chuo hicho hayataangaziwa. Wahadhiri hao wametishia kuandaa mgomo miezi kadhaa baada ya kutia sahihi mkataba wa kurejea kazini. Kwa sasa wahadhiri hao wanalaumu usimamizi wa chuo hicho kwa kwenda kinyume na mkataba uliotiwa sahihi bila hata kuwahusisha. Miongoni mwa masuala yanayoangaziwa ni wahadhiri hao kulipwa asilimia 120 ya mishahara yao kwa kipindi cha miezi 14 ili kusimamia asilimia 40 ya fedha zilizopunguzwa kutoka kwa mishahara yao.
You recall that we were being paid 60% of our pay back then. We said we will get back to our 100%, and the arrears, which were 40%, would be paid in half, 50-50, so that every month you shall get 120%. But honestly speaking, from the onset, that CBA has not been implemented fully. And of great concern is that even when we try to understand our situation, the more we try to understand it, the more they try to take more from us. Yes. Because like today, we are back to 100%. Yet, normalcy, or what was attributed to that cause, was COVID-19. And that time we were doing online, so they said there were no students around. But now students are back. We have taught 2 full semesters physical teaching.
We are also concerned about reviews and promotions. While our members acknowledge the shortlisting and commencement of interviews, they are clearly concerned about the frequency and secrecy in which and opaqueness with which this exercise is being carried out. In this regard, the union demands clear reviews and promotion schedules for all the cadres of staff.
Na mtazamaji, hebu tuangazie taarifa za tanzia ambapo polisi katika kaunti ya Kiambu wanachunguza kisa ambapo mwanaume mmoja anashukiwa kumpiga risasi na kumuua mke wake.